Niko kwenye Instagram vile vile, social media, ni Juma Sharobaro, inajulikana kwa Vivamia. Kwa hiyo mnaweza kuangalia video yangu kwenye Instagram yangu. Na leo isipokuwa David alichoongea, pia madhumuni yetu ya kwanza ni kuwapatia fursa au jukwaa kwa ajili ya Watanzania vijana. Bila shaka ni hatujali umri, yani vijana, wazee, watu wa makamo, yani watu wowote, yani hamna hiyo limitation ya umri, na tunawakaribisha watu wote. Na ni kama Bongo Search tunawapatia hiyo jukwaa ili kuendeleza Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Na mimi nilijifunza katika UD, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilijifunza Kiswahili. Kwa hiyo napenda sana Kiswahili na nimejifunza lugha nyingi ya cha mtaani na vile vile cha Kizaramo, kwa sababu mimi ni Mzaramo. Kwa hiyo napenda sana Kiswahili na nimeshawishi waziri wengi na vile vile mama yangu Mama Samia Suluhu kutusapoti katika shindano letu, na ikiwezekana nitamkaribisha katika press conference nyingine au finali kuhudhuria. Sasa hivi David ametaja vile vile katika hiyo sehemu ambayo tutafanya katika Zanzibar, Mwanza na Dar es Salaam, lakini Dodoma mwaka huu kwa sababu ya muda hatutafanya. Na nyingine kwa sababu hiyo sera ya China inasababisha hatuwezi kuwapatia watu ambao wana vigezo lakini hawana hiyo shahada ya kwanza, yani degree, kwenda China kufanya kazi kwa muda mrefu. Lakini tunakaribisha sana watu wote wanahudhuria kwenye shindano letu ili wao wanao vipaji wanaweza kujitokea kwenye TV mbalimbali na vile vile media mbalimbali kama social media, magazeti na blog. Shindano hilo linasambaza utamaduni wa Tanzania kwa sababu umeshaweka lugha ya Kiswahili kwenye tamthilia na itaonyesha kwenye forum ya China, na vile vile lugha ya Kiswahili, tamthilia ya China ambayo imeweka lugha ya Kiswahili itaonyesha katika platform yetu ya Star Swahili ambayo itaonyesha katika platform ya StarTimes. Yani watu wengi wanaweza kufurahia utamaduni wa China vile vile. Kwa hiyo ni kama sisi tunanufaishana na kufurahia utamaduni wa nchi hizi mbili.
Labda kwa waliochelewa ni kwamba uigizwaji huu wa sauti ambao ni voice dubbing ulianza 2016 na walichaguliwa watu baadhi ambao walikwenda kule China kwa ajili ya kufanya hii voice dubbing kwenye tamthilia mbalimbali, drama na katika movie mbalimbali. Hii yote ni kuhakikisha ujumbe unafika ule ule kwa lugha yetu ya Kiswahili. Na Star Swahili ni channel ambayo mojawapo yuko katika kingamuzi cha StarTimes ambayo inatumika kufikisha ujumbe huu, na mtu anaweza kufurahia kuangalia mambo mbalimbali kutoka kwa wenzetu. Lengo letu kubwa ni kujifunza utamaduni ili uweze kumfikia kila Mtanzania kwa lugha ile ile inayotakiwa. Kwa mwaka 2017 tumerudi tena, kampuni ya StarTimes ikiwa ni mdau mkubwa, leo inafanya presi ya kwanza kuwashirikisha watu wote ili tuweze kuchangia mawazo na mawazo pamoja na mambo mbalimbali ambayo yatafanyika. Lakini lengo la madhumuni yetu ni kuibua vipaji. Tunajua Watanzania wana vipaji, wengine wanasema talanta, wana vipaji vingi vingi vingi, lakini kila shindano letu, kila shindano lolote linalofanyika mahali popote panakuwa na vigezo. Kwa hiyo kule China vigezo ambavyo vilivyopo ambavyo mtu unaweza kuwa awali au kwenda kuqualify ni kwamba uwe na umri usiopungua miaka 24 na uwe umepata stashahada ya kwanza. Lakini hatustopishi hapo tu au hatusimamii hapo kwamba kuna watu wengine wanaweza wakawa hawajafikia hivyo vigezo.
Lakini wana uwezo mkubwa mkubwa wa kuweza kufanya mambo mbalimbali. Basi wale watu pamoja na ushindani kutoka hizo pande nne tulizoziweka. Ya kwanza, kituo cha kwanza kitakuwa Zanzibar, Mwanza, Dodoma na hapa Dar es Salaam. Lakini kabla tujaenda kwenye final competition, tutaita press ya pili, na katika hiyo press ya pili itaelezea mambo yote, mchakato mzima uliofanyika, na kwa wale ambao watakuwa kwa bahati mbaya hawakuchaguliwa, lakini uwezo au talanta hizo au vipaji wanavyo kutosha, basi tutachukua mawasiliano yao ili panapotokea matukio mengine ambayo yanaendana na hayo, basi tuweze kufanya mawasiliano nayo waweze kuja na kuweza kushiriki. Hilo ndio tunaloweza kufanya. Asante.